M-Pesa Mastercard. M-Pesa Mastercard itakusaidia wewe kuweza kununua bidhaa mbalimbali kwenye mtandao. Lakini pia hii itakusaidia wewe pia kuweza kujua namna gani ambavyo unaweza ukafanya biashara ya mtandao. Nikiwa na maana ya kwamba wakati mwingine unataka kudhamini tangazo lako kupitia kwenye mitandao tofauti tofauti, iwe ni Facebook, Instagram au YouTube account. So jinsi ya kufanya, cha kwanza unatakiwa uwe na M-Pesa Mastercard. Lakini wengi wamekuwa hawafahamu M-Pesa Mastercard ni namna gani ambavyo unaweza ukawa na hiyo kadi ya mtandaoni ambayo itakuruhusu wewe kuweza kununua au wakati mwingine kulipia bidhaa ambayo unaihitaji kutoka mtandaoni. Cha kwanza, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Baada ya hapo utachagua namba 4. Ukichagua namba 4 moja kwa moja hii inasema kuhusiana na lipa kwa M-Pesa. Baada ya kubonyeza lipa kwa M-Pesa utaenda kuchagua sehemu ya 6 au namba 6 ambayo hii imeandikwa Mastercard. Baada ya kuchagua namba 6 utaletewa menu hapo, na hapo ndipo ambapo utaenda moja kwa moja kwenye namba 1, itakwambia tengeneza kadi yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kutengeneza kadi ya mtandaoni kuhusiana na M-Pesa Mastercard. Kadi ambayo ni ya mtandaoni itakusaidia wewe kuweza kununua bidhaa lakini pia kudhamini matangazo yako mbalimbali. Karibu sana, nitakuwa nikikupitisha katika maeneo haya ili uweze kujifunza zaidi kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukadhamini matangazo, namna gani ambavyo unaweza ukalipia huduma yoyote ya mtandaoni kwa kutumia M-Pesa Mastercard. Leo nilitaka nikuelekeze namna ya kutengeneza hiyo kadi yako ya mtandaoni ambapo basi una uwezo wa kununua kitu chochote.